Now, former Kenya Ports Authority Managing Director Gichiri Ndua has been summoned to appear before the Parliamentary Committee on Public Investments to shed more light on the controversial Standard Gauge Railway project agreements with KPA. Committee Chairperson Abdul Somad Nasir said he was also summoned former General Manager for Board and Legal Services Muthoni Gatere to appear to shed light on the signed projects. He insisted, according to information availed to the committee, the two appended their signatures for the government to acquire loans in an agreement with the China Exim Bank for the commencement of the project. Nasir added the committee wants to know how they appended their signatures and whether it was under duress or not.
Kuna mambo matatu yaliyoko pale. La kwanza ni kwa Kenya Ports Authority itakuwa lazima iweze kulipa deni. Ikiwa kuna utetesi wowote, lazima utetesi hauwezi kuangaliwa Kenya, unaangaliwa China. KPA wakipatiwa oda kulipa ile lazima walipe bila hata kuuliza. Lakini lile ambalo kwamba kidogo lenye wasiwasi ni kwa assets, rasilimali za KPA na Kenya Railways pia zinaweza kuwekwa rahani.
And it is a very, very serious agreement that has Kenya as a sovereign country has sold off its sovereignty, that even under arbitration, that the Kenyans must go to China, Beijing, to deal with the issues in connection with there is a disagreement. They have infringed on Kenyans' rights because market is liberalized.
Kwa hivyo sisi tunasema jambo hili kama lilifanyika kimakosa, haiwezi kuwa taasisi ya KPA peke yake itaachiwa mzigo huu, no. Na aliyakuwa serikali yenyewe iliweka mkataba, KRC ambayo ni Kenya Railway iliweka mkataba na KPA iliweka mkataba. Haiwezi kuwa sasa KPA iwe peke yake itabeba mzigo huu, na ni mzigo ambao serikali yenyewe iliweka sahihi. Hivyo basi kufanya kuwa bandari hii iwe na matatizo na iwe na changamoto, mpaka tunasikia watu wakisema ya kwamba huenda China Exim Bank iweze kuchukua bandari, na ikiwa itachukua bandari itaichukua kivipi?
Already tumeangalia na tumeona kuwa Kenya Railway imefail. Na vile imefail, nataka kushauri KPA kwamba waangalie, warudi waangalie ile agreement yao ili waweze kuruhusu wale wafanyabiashara wa transport cargo zao kwa ile namna wanaweza kuwa wanataka. Kama kwa mfano mtu mfanyabiashara anaweza leta container yake akataka kusafirisha kwa barabara kutumia magari. Kwa hivyo mimi napendekeza kuwa watu wasikuwe restricted because many businessmen, the owner of the cargoes, have been restricted that they must use the SGR to transport their cargoes. And already we have seen KPA is already disadvantaged by the Kenya Railway.
Tough questions there that require answers. Now, Nakuru Council of Elders, Traders